Ehe.
Mganga WAKASA, uganguzi, niokoe, mimi ni wa kuokoa kila mtu. Mganga WAKASA, kujia mganga, kujia mganga, tingiza kiuno ukiingia, tingiza kiuno ukiingia, mganga WAKASA, mganga WAKASA, nikusaidie vipi?
Mimi nilikuwa na kuku tukakula, alafu matore watu wakaiba, hata machembe za kwenda kwa shamba pia niliona watu wakaiba. Sasa nimeshindwa mtoto wangu atasoma aje? Sasa nimekuja nipeko dawa ya kuanza biashara ya kuuzanga nyanya, sukuma na cabbage hapo Misikhu, labda mtoto wangu asome.
Una nyota ya biashara, biashara unaanza ya kufanya, ya kuuza kuku na unakula kuku. Juzi umekula ng'ombe, ile siku ulikula mbuzi. Sasa biashara gani inaweza kusaidia?
Mganga, mimi nataka tu dawa. Mtoto wangu amenitusi, lakini najua atasoma, atakuwa gavana. Next sasa nipeko tu dawa, nianze kuuza sukuma. Sikukula ng'ombe, niliuza, alafu matore waliiba, hata machembe pia waliiba. Si unaelewa hizi vitu? Umejuaje nilikula ng'ombe?
Unajua Waluhya wa siku hizi nyinyi walafi. Ukiona kuna shida ya chakula, badala utafute pesa ununue, unauza vitu za biashara. Wewe ulichinja ng'ombe na uliita mtu mmoja akakuchinjia ng'ombe, unakumbuka? Sasa kazi kubwa yenye naweza kusaidia ni unafaa kupeleka mtoto wako shuleni, na mimi nitakufungulia njia upate hizo pesa, na siwezi kusaidia ukawa na biashara sababu utakula chakula ya kuuza, ama kwa usaidizi ingine uanze kuuza chips.
Sasa chips, mwanaume niuze chips, mganga? Mganga, nipe dawa nisaidike, ama nikuje na mtoto mwenyewe?
Sasa mimi chenye naweza kusaidia, chips hauwezi. Biashara yenye imebaki ni ulete mtoto tumugangue, tukimchanganya, tumpe akili ya kusoma. Akifaulu ni akusaidie ama asikusaidie.
Mganga, very nice. Wacha nilete mtoto.
Na uharakishe sababu kazi ni mingi. Mganga wako.
Nina mama ndayetekha kundu kwa mulikesa chimoni. Mwana wange. Nakhamayo lakini. Mganga kakhandwaza chimoni, wenya khupaka mateki nindi.
Papa ese khubolele nandi ibukanga okhachayo ta.
Kakhaloma khutse nawe inyokha khutse.
Niwe olecha kamatakha oli uche ebukanga. Papa ese nenya khusoma ambile mukanisa ese nje mbukanenge nabanjangile sadaka nesoma.
Omuganga ayetanga kakhanda kamalesi olasoma olabira likekho olaba seneta.
Tawe, kuka kabola ali ulonda niko papa waloma, khenjeyo tu, nakaba kamabi omwene olasoma.
Ese soma lundi nile skuli. Lundi njake bamba, mwalimu kamba find y. Mi y na x nitoe wapi? Ala.
Y nende X wamia mu ABCD.
Ya kwanza. Munye khola ano, muganga mwenye nola khuchisa chichinja nana. Kama alikuja kinyume, imagine, esomo nukhu nikaanza akasema tingiza. Nikatingiza. Niendea mgongo.
Abakenyi bamwinyambile.
Kholile, kholile nose, osila kholile.
Umefika. Mtoto, simamia hapo. Mzee, simamia hapa. Pinduka utazame huko. Kijana, pinduka uangalie huko. Unaweka mguu moja nyuma ukikuja na ukitengeza kiuno pia wewe mpaka mfike pamoja hapa.
Mganga WAKASA. Ukifika unaketi chini, unanitazama kwa macho. Mganga WAKASA, kijana, kiburi ndio hatutaki, simama hapa.
Wewe toka.
Ama nikuharibu kijana, simama uketi hapo unitazame. Nitazame mimi. Mzee, ulitaka kusaidiwa mtoto asome. Mtoto mwenyewe amevaa ka baba kitambo, mbona asome sasa?
Huyu mtoto, huyu mwana amepatia watoto wenyewe mimba. Sasa ndio maana sasa amesema pia anataka kuwa mzazi. Na mimi nataka nimpeleke shule. Yeye anasema nimpeleke kanisa. Na kanisa wa pastor kosa ameanza wenyewe kula kondoo. Anakaa sinya sana. Amesinya.
Papa, khwechile ebukanga oli bakhuyete umbile esukuli wanjaka chinda lundi. Soliwe walomile oli khurere bechukhulu?
Nenyile saa hii.
Yani abola enyanga orie?
Papa, ewe lekha khukholesie khwichilekho. Ewe wawulile, okheje khunata ndakhupere tena nakula ino.
Wacheni kelele kwa mganga, watu wangu wenye nafanya nao kazi watawaua, muache kelele. Ni mimi mganga kusema hapa. Sasa ni wakati wa kuwasaidia. Kijana, unataka kusoma?
Hata sitaki kusoma.
Mbona mtoto wako anasema hataki kusoma, unataka nisaidie nini tena?
Mimi nataka unipe dawa nipate kazi. Mtu atasoma tu, hawezi nishinda. Na unajua nyinyi mnaona, usimwambie bibi ya kwangu alienda.
Okay, shida za kwako na bibi yako unamalizia kwa bedroom. Hapa ni usaidizi wa mganga. Mzee, ukiwa hapa ulisema unataka usaidie mtoto wako asome. Sasa hivi unasema nikusaidie upate kazi, na wewe ulikula ng'ombe, wewe ulikula mbuzi, wewe ulikula kuku na ng'ombe. Kumbuka ulikula mzima peke yako, watoto hawakukua. Sasa hivi unataka uanze kuuza mkarango. Mkarango yenyewe utakulia kwa gate kama hujafika karibu na soko. Mimi kukusaidia ni kusaidia mtoto wako kumpa akili arudi shuleni. Kasi shuleni nimtafutie kazi, aende afanye kazi, na akipata pesa asikupe. Mimi ndio nasema.
Kwani umupe dawa na yaani apate pesa na asipatie kwa pesa. Singukhambe sasa urere.
Papa, ata ese nga nenakhola ano sesi, Prophet Jeremiah kambola ali ulola omundu lifwara. Omukanga yuno sekasoma ta, alanjeta sino.
Kijana, mganga hajigangi. Mimi nikitaka pesa na mali nitaenda mganga mwingine anisaidie, lakini hapa mimi nilipewa nguvu ya kuwasaidia nyinyi wawili na wengine wenye watakuwa wanaumia. Mzee, nataka nikupe hii. Unahesabu?
Mbili, tatu, nne.
Nipe hiyo yenye imeanguka hapo. Hiyo imekata, acha nikupe ingine. Mzee, shika hii. Sasa imefika tano. Mtoto wako unampa moja. Mbili unaweka kwa kitanda yako, kona ya huku na ya huku, penye kichwa inakuanga. Sasa hapa tuongelee bibi kwanza. Sikiza. Sasa mkimaliza kuweka, utakuwa na akili ya kufikiria urudi shuleni. Hiyo ni akili. Lakini 10,000 ziwekwe hapa ndio utoke hapa.
Papa, sekhubolele.
Nono umbole, nono 10,000 cha mwana. Mganga, si ni waje tu hiyo radio tununue 20,000.
Wewe toa kichwa mbele.
Mimi nasikiza redio inisaidie nini? Sauti yangu yenyewe ni redio. Mganga wa Kasa ishashinda redio yako mzee.
Papa ese khubolele, ewe bali uli khocha wa muganga Wakasa khukangu bali uli abonanga, yani ewe chimoni chabofula. Ewe mala khokibesa ata ukalandafwa luno.
Mganga, umetusaidia, umetupatia dawa. Lakini fanya hivi, nilikuwa nimeongea kwa na MCA na governor, alisema anipatie yako kitu kidogo kwa sababu ninasimamianga maharambee, mimi ndio chairman wa matanga. Sasa akinipatia yako pesa ya matanga, nitachukua 10,000 nikupatie, nitakudeposia kwa namba gani?
Mganga wa Kasa namba yake ni moja tu, utashika tu kwa kichwa, usiandike. Sababu ya mganga wa Kasa 0796884144. Kama hujasikia,
Rudia, rudia.
0796884144 inaleta mganga wa Kasa ukituma kwa M-Pesa.
Hiyo tutatuma, usikuwe na wasiwasi.
Lakini ukumbuke kitu moja, usipotuma hiyo dawa haitafanya chochote.
Acha nipite.
Sasa